Kuna kipindi unaweza ukanyamaza sana, mtu anaweza akahisi either una hasira ama una namna ambavyo watu hao ambao either wamekutendea makosa unawachukulia ama umebeba chuki ndani yako. Lakini kuna Waswahili pia hapo hapo wanasema jibu zuri sana la mjinga ni kunyamaza. Na ukiwa na furaha sana pia na huzuni sana ama na hasira sana, hutakiwi kufanya jambo lolote, kwa sababu chochote utakachokifanya utakifanya kwa nguvu ya hasira, na inaweza ikawa ni hatari zaidi kwako wewe mwenyewe pamoja na watu wanaokuzunguka. Hiki ndicho ambacho amejitahidi kijana Konde Boy ama Harmonize, kajitahidi kwa kiwango kikubwa sana kutokurupuka kufanya maamuzi ya yoyote yale katika kipindi hiki ambacho anapitia changamoto, anapitia wakati mgumu. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake na kila mtu amekuwa na neno la kwake kabisa. Sasa kwa nini Harmonize amekuwa na kipindi ambacho wengi wanashindwa kuamini kwamba hawezi kufanya chochote na ametulia wala hataki kelele za namna yoyote ile? Ni wakati mgumu sana kuona kipindi unazungumzwa sana ama unazungumziwa sana hasa katika ubaya, umenyamaza, alafu unakuja kutaja majina yao watu wazi kabisa na kuachana live. Sasa hii sijui niseme ni breaking news au niseme wale waliohisi hawatofikiwa wamefikiwa, I don't know. Lakini ukweli ni kwamba Harmonize kaziweka picha za chawa wote watatu pamoja. Guess what? Wote wanakutanishwa na kuletwa Konde Music Worldwide ama Konde Gang. Kwa Mwijaku pamoja na H Baba kutokuwa na mazingira mageni kwao, kwa sababu wanaifahamu vizuri na wanaelewa vizuri pale palivyo. Lakini kwa Baba Levo itakuwa ni muda wake mpya. Lakini kubwa kuliko vyote ni kwamba hawa wote watatu, ni kwamba Harmonize hajaonyesha kuwachukia wala hajaonyesha kuweka kinyongo. Anachohitaji ni pesa yake, na alichokizungumza ni ukweli mtupu. Ni kama kawaleta pamoja Konde Music Worldwide, lakini pia amekuja kuachana ukweli ambao ulifichika kwa muda mrefu. Ameweka picha inayomuonyesha Baba Levo lakini pia na H Baba, na akaandika ujumbe huu ambao unasomeka hivi: kaka zangu, najua mnapiga pesa nyingi sana kupitia mimi. Najua hata ikitokea nikafa kesho, familia yangu hamtoisaidia hata sentano. Hivyo basi, nikiwa mzima naomba mnunue meza hata milioni 2 tu, tutashukuru. Narudia, kaka zangu, najua mnapiga pesa nyingi sana kupitia mimi. Najua hata ikitokea nikafa kesho, familia yangu hamtoisaidia sentano. Nikiwa mzima naomba mnunue meza hata ya milioni 2, tutashukuru. Naomba tuelewane vizuri hapo. Amesema tutashukuru, sio nitashukuru, tutashukuru. Hii ina maana kubwa sana na inamaanisha wazi kabisa kwamba hiki anachokiomba bwana Harmonize ni wazi kabisa kwamba ni ujumbe wa kuwafikishia hawa watu. Kwanza kabisa kupata picha zao inaonyesha kabisa block zile ambazo zilitembea zimeshaondolewa, na ina maana wote ana access ya kuwafikia ama wao pia wana access ya kumfikia Harmonize, kwa sababu picha zilizowekwa hapa nyingi si za zamani sana, isipokuwa ya H Baba, kwa sababu yeye kupata picha ya H Baba kidogo ni mtihani bwana, maana H Baba ni mtu wa video tu kuzungumza, lakini kupata picha yake ni ngumu kidogo, kwa sababu si mtu wa kuweka picha katika mitandao mara kwa mara. Sasa kikubwa ambacho amekizungumza na kukiweka hapa bwana Harmonize ni ukweli kwamba inaonyesha dhahiri kwamba hawachukii kwa kile wanachokifanya, na anajua people they are paying them money kumzungumzia Harmonize, na kitu ambacho ni kweli, kwa sababu ukikutana na chawa yeyote kati ya hawa watatu, topic kubwa ambayo utazungumza naye ama utamuhusisha inakuwa ni kuhusu Harmonize, na ni kweli wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu. So hiki alichokizungumza yuko real na yuko kweli kabisa 100%. Lakini sambamba na hilo, kuna jambo lingine ambalo ameliongeza pale chini kwamba hata nikifa kesho hamtoisaidia familia yangu kwa namna yoyote ile. This is real. Sidhani kama kwenye orodha ya watu watatu kuna yeyote atakayeenda Chitohori kumuona mama yake Harmonize, kumuona baba yake Harmonize ama kumpatia chochote Harmonize. Yeah, na huenda hata baadhi ya watu wa karibu na Harmonize anaweza asifanye hivyo. Kwa sababu gani? Reason moja hapo ni kwamba there is no direct money ambazo wao wamezipata kutoka kwa Harmonize, na aliwaambia kwamba we are generating this profit just for our family.
Hakuna pesa yoyote ambayo wameitengeneza pamoja na Harmonize na ikawa dedicated ama imewekwa kabisa mahususi kwa ajili ya kukuza na kueneza ama kuendeleza upendo wa familia zao. Hiyo haipo. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, pia hakuna kazi za moja kwa moja ambazo Harmonize ameshirikiana na hawa watu ziliingiza pesa ambayo inaweza ikawa inawagusa wazazi wake moja kwa moja. Cha tatu ni kwamba hawa watu tayari wameshamsema kwa mabaya mengi sana. Hawawezi akawa na nguvu ya kumface mzazi wa mtu kipindi ambacho yeye hayupo, isipokuwa katika hali ya ubinadamu na wao wenyewe lazima waumie. Sasa ndipo anapokuja na ombi lingine kwamba kabla ya yeye kufariki, kabla ya yeye hajapotea duniani, basi wamuonyeshe upendo akiwa hai. Na uzuri ni kwamba amesema hata wakinunua meza ya milioni 2 tu itatosha. Ina maana hii wote watatu wajikusanya wawezavyo wakanunua hata meza ya milioni 2, kwake itakuwa ni msaada. Kitu ambacho kwa Baba Levo si shida, kwa Mwijaku si shida. Kidogo labda ndugu yetu H Baba ndo hatuwezi tukamzungumzia kwa sababu vipato vyake bwana hatuwezi kuvijua, na yeye japo anasema ana pesa nyingi saizi, lakini mazingira hayajifichi na yanaonyesha wazi kabisa kwamba apeche alolo. Lakini kwa Baba Levo na Mwijaku ni watu ambao wamekuwa na deals tofauti tofauti kila mara kila muda na wanapiga hela nzuri kabisa. Lakini pia mbali na hiyo, Baba Levo ni mtu ambaye ni mbetiji mzuri kabisa. Anasema anaweza akabeti na akapata meza mbili peke yake ya milioni 2 na stuff kama hizo. Even though it's jokes, lakini kiuhalisia ni watu ambao wana uhakika wa kuipata milioni 1 moja muda wowote na wakaenda kanunua meza hizo. Lakini pia kwa Mwijaku na Baba Levo wana advantage moja kwamba wanajuana na watu wengi wenye uwezo wa kifedha, lakini pia wenye uwezo wa madaraka. So ni rahisi kuwalubuni na kuwalaghai kwa maneno yao ya namna yoyote ile, wakapata kununuliwa tickets hata bila pesa yao, kwa sababu convincing power wanayo kubwa. Baba Levo wengi wanamfahamu, unajua anaweza kakuingiza mkenge na ukaingia. Mwijaku ndo usiseme, ni watu ambao wameshazoea habari za masoko, so maneno ni mengi na Mungu amewajalia sauti zao hazikauki. So kwa hiki alichokizungumza Harmonize kuhusiana na hawa watu H Baba, Baba Levo, lakini pia na Bwana Mwijaku, I don't think kama kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukamlaumu, ni kweli. Lakini pia ambacho nampongeza zaidi ni kutotunza ile chuki ndani ya moyo wake. Ameruhusu kuachilia na kuwaambia kabisa wao kama kaka zake with very respective words kwamba ninyi ni kaka zangu, najua mnatengeneza pesa nyingi sana kupitia mimi, hivyo basi na mimi naomba mnichangie, ina maana tutashukuru kwa maana ya yeye pamoja na familia yake. Unahisi hiki alichokizungumza Harmonize na kuambia hawa watu, je, ni sahihi? Na kama ni sahihi ni kwa nini? Niandikie hapo chini, nijuze nami nitashiriki moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV popote pale ulipo, ili uweze kupata taarifa zetu kila mara, kila muda na wakati wowote tunapoweka hewani. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Mimi naitwa David Mwaktalu, Instagram David Mwaktalu. Vivyo hivyo Hatua TV Instagram ni Hatua TV. Ciao.